Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, PAULA, KAJALA Masanja pamoja na Juma LOKOLE. Tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo Mange Kimambi alishagawahi kuongea kitambo sana ni kuhusiana na masomo ya PAULA. Mange Kimambi aliwahi kusema kwamba PAULA kule nchini Uturuki hajaenda kusoma. Bali PAULA kule nchini Uturuki ameenda tu kula bata na sijui anaonekana kwenye majengo ya watu ambao wanajiuza wa Tanzania kule nchini Uturuki, mara sijui anaonekana kwenye clubs tofauti tofauti huko nchini Uturuki, mara sijui anaonekana wapi. Lakini Mange Kimambi akawa anasema kwamba zile video ambazo KAJALA Masanja pamoja na PAULA wanakuwa wanaziposti kwenye Insta story zao au kwenye akaunti zao za Instagram, design kama zinakuwa tu ni za kutunga, lakini PAULA hayuko masomoni. Mange Kimambi alisimamia huo msimamo wake. Tukaona KAJALA Masanja aliweza kumjibu kwa kuposti ile admission letter, lakini vile vile akaposti jina la chuo, akaposti mazingira ya chuo, aliposti vitu vingi sana kutaka tu kumjibu Mange Kimambi kwamba kitu ambacho anakiongea Mange Kimambi sio cha kweli, kwa sababu kama mtu ameenda kudanga admission letter ataipata wapi? Kama mtu ameenda kudanga mazingira ya chuo ameingia ingiaje na kuanza kuchukua video kwenye chuo cha watu? Unaona bwana. Kwa hiyo kutokana na hayo majibu ikawa ni 50-50, yani manake kuna watu ambao walimwamini Mange Kimambi, kuna watu ambao waliamini majibu ya KAJALA Masanja. Na PAULA aliweza kurejea nyumbani na ikasemekana kwamba ni likizo, kwa sababu wanafamilia ilisema kwamba PAULA amekuja likizo, lakini Mange Kimambi akaja akasema kwamba hapana jamani, hiyo sio likizo. PAULA ametoka kule kwa sababu ya corona na hawezi tena kurudi chuoni kule kwa sababu kule hamna chuo alichokuwa anakisoma. PAULA alikuwa kule anakula starehe. So kama PAULA akirudi tena Uturuki, manake hapo kweli mimi nitakuwa muongo kwamba PAULA alikuwa anasoma. Lakini kama PAULA hatarudi Uturuki, manake mimi nitakuwa right kwamba PAULA alikuwa hasomi. Na kweli miezi imeenda, siku zimekatika, PAULA mpaka leo bado yuko nchini Tanzania kwa takriban miezi 6 7 hivi, mitano hivi, toka alipo rudi nchini Tanzania. Jamani, 6 nimeongeza ni mitatu minne hivi, au sio? Sasa Mange Kimambi design kama akawa ameshinda hiyo kesi kwamba kumbe inawezekana ikawa ni kweli PAULA alikuwa hasomi huko nchini Uturuki. Nimekuletea kitu ambacho kaweza kukisema Juma LOKOLE kwamba PAULA ni kweli alikuwa hasomi Uturuki na hakuna mambo ya udaktari, hakuna mambo ya nini. Mange Kimambi pia amekuja kuchukua hiyo interview ya Juma LOKOLE na kuja na kusema kwamba leo wamekubali PAULA alikuwa hasomi Uturuki. Jamani, dada yenu niliwaambia, nikiwaambiaga kitu nyie kibebeni kama kilivyo. Nilivyosema kuwa PAULA hasomi huko Uturuki, mnakumbuka nilivyochambwa na mama mtu pamoja na huyu Choko, wakaweka pamoja na madokumenti kuwa anasoma, nikazodolewa kisawasawa. Anasema si hao leo wamegombana, wanatoleana siri kuwa PAULA alikuwa hasomi huko Uturuki. Wengine mkadai niwape ushahidi kuwa PAULA hasomi. Haya, leo mmepata ushahidi. Jamani, mimi nikiwapa habari it's only matter of time. Kitu kitaonekana kuwa ni kweli. Sinaga muda wa kumsema mtu uongo na kumtungia mtu story. Yaani nikikumbuka huyu mke wa Fabulous alivyo valiaga njuga ile issue na kutaka mimi nionekane muongo, alafu leo linageuza maneno, pumbavu kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi hapa ni kama vile kajichukulia ushindi kwamba bwana yeye kitu ambacho alikisema ndo kitu ambacho kimetendeka. Kitu ambacho alikisema ndo kitu ambacho kimetendeka. Watu walimsema sana Mange Kimambi kwamba ni muongo, ni mzushi, anatungia maneno watu, anamwonea wivu KAJALA Masanja, anamwonea wivu PAULA. Lakini mwisho wa siku Mange Kimambi leo wale wote ambao walikuwa wanamsema kwamba ni muongo wameanza kutoboa siri na kudai kwamba ni kweli PAULA alikuwa hasomi Uturuki, na wala huo udaktari ambao Juma LOKOLE anasema aliusema, anadai kwamba hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na PAULA kwenda Uturuki. Kwa hiyo unaweza kuona Jinsi ambavyo Juma LOKOLE ameikana familia. Juma LOKOLE ameikana familia, hataki kabisa chochote kuhusishwa nacho kutoka kwenye ile familia. Unaona bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya MANGE KIMAMBI kuwa amesema hivyo. Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba mimi niliamini tena nikawa na mwambia mdogo wangu hizi snapu PAULA anazojisnapu usikuta anaenda anaomba ajisnapu akiwa darasani ili mradi aonekane yuko darasani. So huyu hapa anadai kwamba hata yeye pia alikuwa muamini mwanadada PAULA kuhusiana na snapu ambazo alikuwa anazipiga zinazomuonesha akiwa darasani. So akawa anamwambia mdogo wake kwamba kuna utata hapa, inawezekana PAULA hizi snap anaenda kuomba pale chuoni kwamba wacha nijisnap hapa ili mradi nionekane niko darasani. Kwa sababu kwamba unajisifu tu, habari kibao huwa ni za kuungaunga. Kwa sababu kwamba mke wa nani MANGE KIMAMBI, ila watu walio kufahamia Insta lazima mpaka leo wasikuamini, ila vikongwe siye toka kwenye U-turn anasema tunajua kusema blue ni kwamba tunajua ukisema blue basi ni blue. Ukitulisha matango poli you always come back and correct yourself bila kuona aibu yoyote. Naona bwana kwamba kwa watu ambao wamemfahamu MANGE KIMAMBI kupitia Instagram basi watakuwa hawamwamini, lakini kwa wale ambao wamemfahamu toka kitambo watakuwa wanamwamini sana. Kwa sababu kwamba Juma mbona povu linamtoka sana au Konde kwa sababu kwamba wewe ni noma sana MANGE KIMAMBI, wengi tuna imani sana na wewe, tena tunakupenda sana. Napata hasira kwa mtu anayekutolea matusi, natamani kumkata panga la usoni. Mambo mengi unatuelimisha humo alafu anajitokeza lofa mmoja na kutukana. Da jamani, tupendane watu wa hii hapo. Na wengi hasa kwamba Juma LOKOLE kiti cha moto jana kina Dida walimchamba alivyotakiwa inavyotakiwa. Na shangaa Wasafi hawajaweka hivyo vipande mpaka Esma akamchamba. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu wamekuja na kuzidondosha hapa kwa MANGE KIMAMBI. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.